Karibu sana mtazamaji wa Choice Sports TV, bila shaka uko poa kabisa. Tunafahamu Yanga pamoja na Azam ni vilabu ambavyo vinaenda kuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya CAF Champions League, huku Coastal Union na Simba zikienda kuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Mipango ya Yanga ni kufikia hatua ya nusu fainali ya mashindano haya, huku vilabu vingine vikiwa bado havijaweka wazi ni hatua zipi ambazo wanatamani kuzifikia. Kwa upande wa Azam, bila shaka hatua ya makundi CAF Champions League itakuwa ni hatua yao kubwa na huenda ikawa ndiyo mipango yao, huku Coastal Union pia ikiwa ni moja kati ya timu changa kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Hatua ya makundi itakuwa ni hatua yao kubwa, lakini kwa upande wa Simba wao walishafika robo fainali. Bila shaka mipango yao itakuwa ni kuvuka hatua ya robo fainali, pengine nusu fainali ama fainali kama ambavyo walifika wananchi msimu uliopita, ama na pengine kubeba kabisa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini yote hawajaweka wazi kama ilivyo kwa Yanga ambao wamenukuliwa mara kadhaa wakisema hatua ambayo wanaitaka msimu ujao ni hatua ya nusu fainali na zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League. Sasa endapo Yanga atafanikiwa kutinga na kufikia hatua hiyo ya nusu fainali, moja kwa moja atavuna kibindoni takriban shilingi bilioni 3.1 ambazo atakuwa amezivuna kwa kufika hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League. Kwenye michuano hiyo, na kwa mujibu wa CAF wenyewe, bingwa atachukua dola milioni 4 sawa na bilioni 10.4 za Kitanzania, mshindi wa pili akichukua dola milioni 2 sawa na shilingi bilioni 5.2 za Kitanzania, huku nusu fainali ikiwa ni hiyo dola milioni 1.2 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 3.1. Robo fainali itakuwa ni bilioni 2.3 za Kitanzania, huku hatua ya makundi kuingia makundi kwa maana yake itakuwa ni dola 700,000 sawa na bilioni 1.8 za Kitanzania. Lakini kwa upande wa CAF Confederation Cup bingwa ni bilioni 4, mshindi wa pili bilioni 3.6, nusu fainali shilingi bilioni 1.5, huku robo fainali ni milioni 700, nafasi ya tatu milioni 520 na hatua ya makundi ni milioni 260. Hapo umemaliza nafasi ya nne tu kabisa kabisa bana. Hivyo ndivyo ambavyo vilabu vitaenda kuvuna pesa kwenye msimu wa kafu msimu 2024 2025. Yanga wao wanaifukuzia bilioni 3.1. Je, vilabu vingine vinafukuzia shilingi ngapi? Bila shaka wataweka wazi. Na je, Yanga unawaona wakienda kuipata hiyo pesa ama zaidi kivipi? Mipango yao inaelekea? Basi komenti yako utaiweka hapo chini. Tuko pamoja kabisa kwenye kuwaza pamoja na kukuhabarisha. Enjoy. Hii ni Choice Sport TV.